Upinzani.
Tupo 383. Kwa hiyo zoezi la kupiga kura litaanza. Itagawiwa karatasi ya kupiga kura. Karatasi inafanana na hii niliyoshika mimi. Ina wagombea 6 na kila mgombea kati ya hawa mliowaona ana picha yake kwenye karatasi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kupiga kura ni kuweka vema kwenye boksi la mgombea mmoja tu unayempenda wewe. Ukipiga zaidi ya mmoja imechafuka. Na kura yako ikae ndani ya boksi. Ikivuka nje ya boksi imeharibika. Kwa hiyo katibu, gawa karatasi. Ambaye hajapata karatasi. Wote tumepata karatasi? Subirini kwanza. Naomba muwaite hao wagombea wengine waingie ili waone masanduku yetu kwamba yako wazi hapa. Hebu nyewe vijana shikeni haya masanduku. Wapeni viti nyuma hapo. Simameni pale katikati. Haya, waletwe wale wagombea wengine ambao si wajumbe wakae hapo. Katika hatua hii tunawakaribisha muingie ndani, mkae hapo ili mshuhudie hatua inayoendelea. Wameingia wote? Wakae tu hata kwenye viti vyekundu hivyo. Bado tunamuona yule. Haya, ndugu zangu waheshimiwa wagombea na waheshimiwa wabunge, mbele yenu kuna hao vijana wetu wawili wameshika masanduku. Hebu yaonyesheni, funua mfuniko, inamisha chini tuone kama hakuna chochote humo ndani. Haya masanduku mnayaona hayana chochote. Kwa hiyo kila kitakachoingia humo ndani ni kura kati ya hizo kura 383 mlizozipiga. Nadhani na nyie huko nyuma mmeshuhudia. Haya, piteni mmoja kushoto, mmoja kulia, tumbukizeni hizo kura humo ndani.
Na masanduku tupu, kura zinakwenda kutumbukizwa kwenye masanduku, zoezi likimalizika kupiga kura. Na zoezi la kupiga.
Haya.
Yapelekwe kwenye chumba maalum na msubiri hapo, kwa sababu nataka kuwaomba wale walete wawakilishi. Pelekeni kwenye chumba maalum cha kuhesabia kura. Naita mmoja mmoja kati ya wagombea wote sita. Nataka kuwauliza tu, ndugu Veronica, ningeomba kama una mtu wa kuwakilisha kwenda kuingia kwenye chumba maalum cha kuhesabu kura, au kama unaniamini meza hapa. Ndugu Veronica, kama kuna mtu wa kukuhesabia kura anaruhusiwa kuingia. Eh?
Anaamini meza.
Unasema anaamini meza eh?
Anaamini meza.
Haya. Ndugu Anita, kama unataka hata wewe mwenyewe unaweza kuja. Ndugu Anita.
Naomba kwenda mwenyewe.
Haya, sogea hapa. Njoo sogea hapa. Ndugu Crisant. Crisant.
Naomba kwenda mwenyewe.
Njoo, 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 njoo. Haya, ndugu Ndonge.
Anita, ungeacha nikuwakilishe.
Msubiriane hapo, tutawapeleka. Njoo huku. Sogea hapa. Ndugu Ndonge.
Abdalla Ulega.
Haya, Mheshimiwa Abdalla Ulega, ukamwakilishe Bwana Ndonge.
Ulega unaitwa mbele.
Kaa hapo, simama hapo. Ndugu Amini Alfred.
Mheshimiwa, ningependa mbunge wangu wa jimbo la Mwibara Mheshimiwa Kangi Lugola Nati ya Kirumi akaniwakilishe. Bahati mbaya sijamuona.
Nani? Anamtaka nani? Ah, Kangi Lugola. Ah. Haya, bwana polisi, karibu hapa. Nani huyu? Ni waamini huyu eh? Ndugu Veronica, umesema wewe unaamini meza au unakuja mwenyewe? Haya, njoo.
Samani mwenyekiti, namuomba mbunge wa Singida mjini Yagi Kiaratu, Mheshimiwa Yagi Kiaratu akanisaidia kuhesabu.
Haya. Singida mjini. Mheshimiwa mbunge wa Singida mjini. Mheshimiwa mbunge wa Singida mjini yuko wapi? Tafuta mwingine, huyu hatumuoni humu ndani. Yupo? Ah, anakuja. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Nakwenda mwenyewe.
Haya basi, karibu hapa. Sasa katibu, hebu waelekeze hawa chumba cha kuhesabu kura washuhudie wenyewe. Muongozane na katibu wa bunge hapa. Tafadhali mawakala wote muongozane. Haya, katibu tafadhali, hebu soma matokeo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kusoma matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya kura zilizopigwa ni 383. Idadi ya kura zilizoharibika ni 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wagombea wawili akina mama, kuna waheshimiwa imewapendeza kupiga kura mbili mbili, kwa piga yote kwenye karatasi moja. Idadi ya kura kwa wagombea.
Wanasema hawasikii hiyo microphone yako. Ukifunua hivi hivi unasikia vizuri zaidi. Ukifunua hivi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kurudia.
Idadi ya kura zilizopigwa ni 383. Idadi ya kura zilizoharibika ni 3. Hizi zimetokana na baadhi ya waheshimiwa wabunge kupigia wagombea wawili kwenye karatasi moja. Idadi ya kura kwa kila mgombea ni kama ifuatavyo: Ndugu Veronica Charles Tea, NRA 0. Ndugu Crisant Nyakitita DP 0. Ndugu Amin Alfred Yango ADC 0. Ndugu Anita Alfan Mgaya kura 1. Idadi ya kura za ndugu Ndonge Said Ndonge AFP 1. Idadi ya kura kwa mheshimiwa ndugu Mussa Azzan Zungu 378. Asante, asante. Hivyo Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amechaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla ya kura Asante sana. Naomba iingie kwenye records vizuri. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amechaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla ya kura 378. Matokeo haya yamethibitishwa kwa kusaini kwa baadhi ya wagombea na wasimamizi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu. Sasa kabla hatujamuita Mheshimiwa Zungu ili aweze kupata kiapo mbele yetu, kwa ruksa yenu ningependa niwaite wale wagombea wengine niwape angalau dakika moja moja kama ikiwapendeza.
Mwenyekiti, muda.
Angalau mmoja kwa niaba yao.
Hapana mwenyekiti, muda.
Haya. Bwana
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mgombea mmoja sawa, kwa sababu ya orodha ndefu ya wabunge kuwa hapa leo. Mmoja sawa.
Na tungependekeza aje Anita.
Anita mwenyekiti. Anita. Saidi Donge. Ndonde.
Donge aliyepata kura moja. Donge aliyepata kura.
Tumpe Ndonge aliyepata kura. Mwenyekiti Anita. Mwenyekiti Anita.
Anita, Anita.
Ladies first.
Donge, donge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumpe Ndonde.
Tupe na Donge.
Mwanamke kwanza.
Anita.
Ladies first, ladies first Anita.
Ndugu Anita, bila shaka unajua hata wenzako wangesema nini. Tukupe dakika moja angalau useme kidogo kwa niaba ya wenzako, kwa niaba ya wagombea.
Asante mheshimiwa. Kwa niaba ya wagombea wenzangu, mimi Anita Alfan Mgaya, tunashukuru sana na tunawapongeza na muendelee kulipigania nchi yetu. Pamoja na yote, mumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika harakati zake zote za kuhakikisha nchi inakuwa salama, yenye usawa na upendo mkubwa. Nashukuruni sana.
Asante sana ndugu Anita. Nadhani tumesema mmoja kwa niaba ya wote.
Ndonde, Ndonde, Ndonde.
Jenda, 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 Jenda mheshimiwa.
Asante sana.
Donge.
Basi waheshimiwa wabunge,
Anita, namba ya simu.
Waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana kwa kukamilisha zoezi hili na wagombea tunawashukuru sana kwa kukamilisha zoezi hili vizuri. Sasa nimuite mbele yenu mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, ili awe aje hapa ale kiapo cha uspika kwa niaba yenu, cha mbele yenu hapa. Katibu.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, ninayo heshima kukuarifu kwamba wabunge wa bunge hili tukufu katika kutekeleza masharti ya ibara ya 84 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuchagua wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwe spika wa bunge hili. Kwa hiyo basi, kutokana na kuchaguliwa kwako, sasa nakuita wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwape viapo vinavyohusika. Karibu.
Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mussa Azzan Zungu kwa heshima kubwa ninaahidi mbele ya Bunge tukufu kwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa nchi yangu Tanzania, na kwamba ninaahidi kuilinda, kuitumikia na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi nathibitisha kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hichi nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.